Na kama ilivyo kawaida ya Alhamis na Alhamis nyingine hapa studio tunakuwa na mwanamke wa shoka, na leo hii tupo na mwanamke wa shoka hapa, Bibi Bahati Mandoa, eh? Ehe. Haya, lakini kama ambavyo nimekuambia leo ni Alhamisi ya mwanamke wa shoka, lakini pia kuelekea ile siku ya wanawake duniani. Tunafahamu huu mwezi wa tatu huwa tuna siku maalum kwa ajili ya wanawake. Sasa sisi kwetu hii tunamtambua kila mwanamke kuwa ni mwanamke wa shoka, kama ni mpambanaji na anafanya shughuli zake, kwetu sisi ni mwanamke wa shoka. Bahati, kutokea wapi?
Natokea Sinza, Dar es Salaam.
Mhm.
Ni mwenyeji wa Mtwara lakini hapa ndio makazi yangu.
Ah, leo tupo wenyewe ndani. Oyo. Mimi ndio nasema mbona dada mzuri mzuri.
Sio tuko wenyewe, sio tuko wenyewe.
Yaani unajua sisi, yaani watu wa Mtwara wazuri.
Mko wenyewe kina nani? Mko wenyewe kina nani?
Mimi nataka kushangaa dada mzuri mrembo.
Wewe naye kwa kujidondosha.
Ah, mwenzangu wa kwetu karibu.
Asante.
Haya, we Mtwara sehemu gani pale?
Mimi niko Mtwara, Ligula pale Mtwara mjini.
Uko huko Mtwara mjini kabisa.
Karibia na uwanja wa Nangwanda.
Sio kwenu kule ambapo
Karibia na uwanja wa Nangwanda. Tulifanya show moja kali pale sisi.
mwaka jana siku nene ile.
Wakati ule wa mziki mnene mwaka jana. Na kule Mtwara anatupata kupitia 93.7 kama ambavyo anatupata Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo umeamua kufanya biashara nyumbani, maana naona vikorosho korosho hapa.
Mimi nimemaliza chuo, ni muhitimu wa shahada ya sheria, chuo kikuu cha Mzumbe.
Tuko na mwanasheria.
Lakini baada ya kumaliza chuo na kuona changamoto za ajira, nikaamua kujiajiri. Nina kampuni yangu inaitwa BM Cashewnut. Ninatengeneza korosho, ninasambaza kwenye masupermarket Dar es Salaam na mikoani.
Hongera bwana, mimi nishakuziona hizo BM Cashewnut katika maduka mbalimbali, nimeona supermarket nikiingia, mimi mpenzi sana wa hivyo vitu.
Asante. Asante, asante
Kwa
Ni bingwa.
sana.
hiyo
Hongera.
Asante sana.
nafahamu kusini Mtwara ndo kuna kozimwa zao hilo. Kwa hiyo je, una mashamba mwenyewe ya mikorosho?
Kuna kolimwa. Kuna kolimwa, kuna kuzimwa.
We mwenyewe ndo unaenda tu kuzinunua kwa wakulima ama inakuwaje?
Hapana, sina shamba la korosho, nanunua kwa wakulima.
Wa korosho kule ambapo sasa unakuja kuziuza huko.
Nazinunua, halafu nazitengeneza nauza huko.
Kwa hiyo ukute kuanzia wewe unanunua zile ambazo zimetoka shambani ambazo zina mabibo, au unanunua ambazo zishachambuliwa unakuja huko unatia ufundi wako?
Zinanunua ambazo zimeshachambuliwa. Mimi nanunua zikiwa white wanaita. Nanunua zikiwa white halafu ndo nazitengeneza.
Unaziroast.
Nazirosti, zingine nazitengeneza zikiwa zimeokwa tu, nazioka, na zingine nazipaki zikiwa hivyo hivyo white.
Ndio.
Unajua Sobe, nikwambie kitu kimoja. Wazawa unaponunua korosho huuziwi ikiwa ndani ya bibo lake. Wanachokifanya ule muda wa kuvuna wanazikusanya, alafu kuna wenyewe wanaita kukonyoa.
Wanabanjua.
Ina maana wanatoa mabibo kwake, wanatoa korosho kwake. Na korosho ndo zinazouzwa. Zile yale mabibo huwa yana kazi mbili. Wengine huwaga wanakula pale pale, ni matamu, lakini kuna kama ambavyo sehemu nyingine unaona wanatengeneza gongo kutumia vitu vyao. Watu wa kusini pia mabibo wanatengenezea
Gongo. Kwa hiyo nyinyi mnatengeneza gongo kusini.
zile pombe kali pia, ulaka wanaita ulaka,
Ni ulaka wanaita, ulaka.
Ulaka.
wanatengenezea, yes.
Si ndo gongo?
Ulaka, ya.
Huku ndo mnaita hilo jina. Ni zile zinarowekwa zinakaa muda mrefu kwenye mapipa.
Kumbe haramu hiyo. Si ndo pombe kali hiyo?
Pombe zenyewe zile ambazo zinauma.
Sasa zimepimwa na nani?
Zile zinauma, si zile kama ambazo watu wanatumia mapapai huko mjini, wengine wanatumia minazi.
Shauri yako, endelea.
Wanatengenezea. Lakini sio kitu ambacho kimehalalishwa.
Sawa, sawa.
Zilizohalalishwa zinajulikana. Mimi nimekuambia kitu ambacho watu wanakifanyia kwa matumizi mengine ya mabibo. Nadhani umenielewa. Okay, tuje kwa bibie.
Bahati. Nani?
Ili jina lake ngoja niliandika hapa.
Catherine Justinia. Andika Bahati.
Una muda gani toka uanze hii biashara?
Nina mwaka mmoja sasa toka nianze.
Mwaka mmoja na jina la kampuni mama, uko vizuri. Nani amewezesha haya mambo?
Hapana, ni mwenyewe nafikiri juhudi zangu.
Juhudi zako ulianzaanzaje? Hebu tupe kidogo, maana kutoka chuo mpaka ukaanza mpaka una sehemu sasa unasema una kampuni. Mwaka mmoja unajua ni mdogo sana. Mafanikio yamekuja ghafla hivyo jamani.
Nimeanza kupaki korosho. Nilikuwa nimeanza ndogo sana. Nilikuwa nachukua napeleka kwenye maofisi, nawapelekea maofisini nawauzia. Sasa kwa sababu nilikuwa nimetengeneza brand, wakanishauri baadhi ya watu, kwa nini usisajili ili upeleke hata masupermarket na kwenye maduka. Kwa hiyo nikaisajili, nikaanza sasa kusambaza kwenye maduka. Lakini kitu ambacho nafikiri kimefanya nijulikane haraka ni Ni mitandao ya kijamii.
Okay. Kwa hiyo korosho zako unaziuzia kwenye mitandao haswa?
Nauza kwenye mtandao na pia mwenyewe natembea kama ni kwenye supermarket door to door ya.
Door to door hiyo.
Na naenda kwenye masupermarket na introduce bidhaa yangu, wanaiangalia, then wakiikubali nawaachia.
Umekuja nazo za kuonja lakini hapa.
Ninazo za kuonja.
Tutapiga story tu kuelekea 9 kamili za alasiri. Ngoja kwanza tu.
Nipe za kuonja.
Ngoja kidogo tuonje. Ngoja tuonje korosho.
UHONDO.
Nimeziona hizi ni tamu. Nataka kufahamu kidogo jinsi ya upishi wake mpaka mzieke humo kwa sekunde zilizobaki kabla tujaenda kwa Lea Chambo.
Hizo korosho kwanza zinachemshwa. Zinachemshwa, zinakaushwa.
Ndio. Zinachemshwa na maganda yake vile vile ukishatoa mabibo.
Zinachemshwa kwanza zikiwa na maganda yake kabisa. Yaani vile kama unavotoa kwenye mti, yaani unazichemsha, ukishazichemsha mnazianika.
Ndio.
Ukizianika sasa ndo unazibangua. Tukibangua tunazioka ili kuna ganda hilo kabla ya hii korosho kuwa ya
Yes, nalijua hilo ambalo linatoka kidogo, lina kereketa kereketa hivi.
linakereketa Kwa hiyo tunazipalia lile ganda linaanza kujitoa. Tunazipalia tena alafu tunazianika tena.
Ndio.
Tunazikwangua lile ganda lote likiwa limetoka alafu zinakuwa ziko plain sasa. Baada ya hapo kwenye hizi za rosti tunaziweka na mafuta. Tunazikaanga kama samaki.
Mafuta ukatie kwenye mafuta. Aha.
Mnazikaanga kama samaki sasa.
Tunazitia sasa kwenye makarai tunakaanga kama samaki hivyo, lakini sio kwa muda mrefu, ni muda mchache tu, dakika 2 3, alafu tena tunazikausha na chumvi kidogo.
Ndio. Ah. Unaonekana mtundu wewe kwenye kupika eh? Mkorofi sana.
Si watu wa Mtwara, watu wa Mtwara tuko vizuri.
Sana.
Ah, amemuuliza yule, wewe vipi bwana? Una mume unampikiaga mirostio?
Sina mume.
Ah, unaona haya. Haya bwana, tutapika sawa.
Unajua Swebe, nimejifunza kitu. Unajua mimi nimezoea zile korosho ambazo tunafanya kiasili, ambazo tunaziweka kwenye moto zinaripuka kabisa na moto juu, alafu zikitoka hapo tunazibanja sasa pembeni kwenye jiwe, zinatoka na ile ganda la ndani pia tunazitoa tena tunakula.
Eh. Ndio, ndio, ndio. Mm.
Nilikuwa najiuliza maswali mengi nikasema, kwani hao wanatengenezaje mpaka zinakuwa laini hivi? Sioni hata ganda moja na zenyewe zinakuwa ngumu. Nilikuwa sijajua kama nini process yake ni hiyo, kwamba ni ndefu, inabidi
Ndio.
Eh,
zichemshwe kwanza, zitolewe, zitiwe tena kwenye mafuta. Kumbe zina mlolongo
eh,
Ah, hiyo rosti ziko aina nyingi.
kidogo.
UHONDO.
Ikiwa ni Alhamisi ya mwanamke wa shoka, tupo na mwanamke wa shoka Bahati Mandoa. Huyu ni muuzaji maarufu kabisa wa korosho zinaitwa BM.
BM.
BM. Hii BM ndo Bahati Mandoa eh?
eh,
Uko vizuri, uko vizuri. Anikata pala Swebe.
Nimekata pala.
amenyata.
Amenyata. Naomba mtafute Makonde mwambie nimeambiwa nimenyata. Akwambie maana ya kunyata.
Nimenyata. Nimekata pala mimi.
Eti umenyata, unajua nini?
Eh, nimenyata.
Unajua neno
Nimekata. Sasa nikunyatie kwa kipi wewe hapo ulipo una mume una bwana?
Koni. Koni.
Na kunyatia hiyo vipi?
Koni.
Ah, nimekata pala hilo wewe, nimefiwa na nani mimi?
umenyata, unajua umenyata, mimi nimeelewa.
Eh.
Wamekusema kwamba umekuwa mbaya.
Yaani wewe unajua Kimakonde.
We unajua.
Mwenzangu.
Wamekusema hapo unajua. Eti
Kwa hizo poda zenu jamani mnanangamie.
umeona sio alivyokuwa mbaya. Eti amenyoa pale.
Mimi hapa ndo nilipo mwenzetu sijapaka poda. Hizo poda kumbe nimenyata ndo nimekuwa mbaya.
Uko mbaya. Yaani mimi najua Kiingereza chao.
Ah, nyewe dada mnapata dhambi nyinyi.
Mimi si kusini bwana.
We dada wewe. Kisa mmetoka kusini ndo mnakaa mnasema watu humu. Tabia hiyo sijaipenda kwa kweli.
Twende tuzungumze.
Tabia mbaya no. Mnakaje mnasema watu humu? Tabia gani bwana?
Hasa kwani kama umenyata usiambiwe?
Mimi nimenyata. Mimi nimenyata. Ah, nakuuliza. Basi sawa. Wacha niendelee kunyata.
Basi unikata pala.
Mie. Mbona nitakwenda. Mimi nikate upala nimenyata. Maana mimi mbaya hilo pala si ndio inakuwaje? Maana pala la kawaida tu linatisha. Hiyo ya pili inaweza ikawa umenikosea sana.
Haya, tuzungumze sasa kuhusu kanga. Umeniambia umezaliwa kule, umekuwa kule, maisha ni kule.
Angalia visura vyao.
Haya, hebu niambie kanga Mtwara mnazitumiaje?
Hata vaje kanga na huyo mume ana. Wewe tuzungumzie korosho tu hapa anapozipeki, anapo nini? Kanga huyo mume ana.
Mwache bwana, kisa kakwambia umenyata.
Na kama nimenyata mimi ndio, na kwani nimebisha mimi? Kwani nimebisha mimi? Nimekataa mimi?
Sema hebu nini lakini?
Eh.
Mnazitumiaje kanga kule kisiwani Mtwara?
Alipotoka akawa ananepa.
Kanga tunazitumia, tunabebea watoto.
Mhm.
Kanga tuna mgeni akija nyumbani tunampa
Mhm.
Amebishiwa.
kanga ya kuvaa.
Ya kuvaa. Mhm.
Kanga
Wewe, mhm. Wewe kwa mara mwisho ulitumiaje kanga?
Kanga natumia hata nilivyokuja hapa nimetumia kanga asubuhi.
Umetumiaje asubuhi hapa kanga?
Ninavaa napofanya usafi, navaa
We.
Mm.
kanga.
Mhm.
Unavaa kanga?
Navaa.
Unavaa kanga?
Navaa kanga.
Kanga inakaa wapi hapo?
Tony.
Bati.
Navaa kiunoni inakaa.
Bati. Sitakuwa inazunguka hiyo.
Eh.
Ulimnyata.
Wewe kitu gani unakipenda kwenye kanga? Ule muundo wake au majina?
Ulimpala atakuwa anapenda ulimpala huyo.
Kanga kwenye kitu ambacho napenda kwenye kanga majina yake.
We mbea.
Unapenda majina yake.
Napenda majina.
Mm. Mhm. Wakati wa kudema kule Mtwara hukuvaa kanga?
Lazima tuveshwe.
Kwanza umedema.
Mnavishwaje?
Nimenema ndio mimi Makonde pure.
Umedema?
Kwa hiyo ulikaa kabisa kule jandoni huko.
Tunakaa unyagoni.
Unyagoni, ulikaa muda gani?
Nakaa mwezi mzima.
Na ukavaa zile kanga wakati unatoka.
Nimevaa kanga, unavaa juu na chini.
Mnavishwaje?
Unaveshwa juu, yani unavaa juu hivi kama brazia.
Mhm.
Unaveshwa juu na chini.
Mhm.
Kwa hiyo yani inakuwa unavaa kanga tu hivyo. Ndio unakuwa mwanamwali kwetu tunaosema.
Mhm. Ehe. Tena unatoka mwenyewe na kanga zako.
Unatoka unanema.
Kwa hiyo wewe umenepa.
Unanema mwenyewe na kanga zako.
Na kanga zako.
Kwa hiyo umenepa, umenepa.
Nimenema sio kunepa.
Amenema, unajua kunema wewe?
Kunema si ndo kuna nini? Si mwali huyo. Huyo si mwali huyo.
Hebu niambie jina la kanga ambalo unalipenda, maana umeniambia unapenda majina.
Hapo sasa, hapo.
Nani kama mama?
Nani kama mama? Kwa nini?
Napenda hii kwa sababu yani ni kanga ambayo yani niliwahi kuletewa mimi hizo za nililetewa na mamangu mkubwa.
Una nani?
Mhm.
Kwa hiyo yani najikuta napenda ambayo yani yenye majina ya mama mama sana.
Mhm.
Napenda sana kanga za namna hiyo.
Mama yuko wapi?
Mamangu amefariki.
Pole sana, pole sana.
Okay. Haya, tusindikizwe na wimbo gani wa taarabu hapa Bibi Bahati?
Waisha Mashauzi, nani kama mama?
Upi? Nani kama mama pia.
UHONDO.
Ulisomea chuo gani hii?
Nimesomea chuo kikuu cha Mzumbe.
Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kwa hiyo ni mwanasheria huyu, lakini akaamua tu kwamba mbali na wanasheria wangu pia nifanye vitu vingine, mambo kidogo hayaendi, labda ulichotegemea sicho kilichokuwa, huwezi tu kukaa nyumbani ukaamua sasa kuingia huku kwenye biashara. Una watoto mama?
Hapana, bado
Hi.
Mume?
Hi.
sijaolewa bado.
Una hujaolewa na mtoto?
Ah, wewe naye kila kitu una wewe naye unajiendekeza.
Kwa nini? Eh?
No, natafuta kwanza. Yani ngoja kwanza ni tafute hela.
Unatafuta nini sasa?
Sitaki mtoto wangu aje ahangaike.
Alafu uje kuzaa na sharobaro. Pate mtoto na sharobaro.
Unatafuta hela, unatafuta hela ndo uzae?
Hapana, yani kwa sababu sasa hivi niko busy sana kwenye biashara.
Eh.
Sasa nikimleta mwanangu atahangaika.
Mhm.
Ngoja kwanza at least nifike sehemu fulani, yani akija
Ah.
Kwani ukishazaa hautafanya biashara?
Mnapata dhambi nyie wa kusingiziaga singiziaga vitu.
nitafanya, lakini sasa hivi yani niko busy nahangaika hadi mikoani. Sasa nitahangaika hivyo na mtoto mchanga, nitamsumbua.
Mhm.
At least nikiona nimefika pale ambapo natamani kufika, ili yeye apate hata muda kukaa na mama yake.
Mm. Kwani nyumbani nyinyi mmezaliwa wangapi?
Kwa mamangu nimezaliwa peke yangu, ila nina wadogo zangu
Mhm. Kwa baba sasa.
kwa baba, na nina wadogo zangu ambao yani ni kama nimezaliwa nao kabisa, maana ndio nimekuwa nao.
Okay, okay. Mhm. Mm.
Wako wengi, wako kama sita hivi.
Mm. Sasa kwa nini hutaki mpaka sisi kuwa na mtoto? Au umri wako
Sio
Kashaumizwa.
unaona bado?
hapana, sio sitaki.
Anazunguka tu, alikuwepo na mwenzie kapigwa chini, wakiachikaga hawa na mbwembwe sana. Kwa nini mnakuaga hivyo nyewe wadada siku hizi?
Hivi Makonde yanaachika kweli?
Sijaachika. Anaachika wapi sasa Makonde?
Ah, wewe mbona umeshachika sana?
Eti Makonde yanaachika kweli?
Huyu vipi huyu dada huyu? Wewe mbona umeshachika sana wewe?
Tunaacha sisi, hatuachwi.
Wewe mbona ushachika sana?
Sisi tunaacha, hatuachwi.
Wewe mbona ushachika sana?
Nani unahisi ameniacha?
Mimi sitaki kusema habari zingine.
Mwenye jeuri ya kuniacha nani?
Basi sitaki kusema tu mambo mengine.
Naomba uongee hapa, nani ana jeuri ya kumwacha, ya kuniacha mimi? Nani ana hiyo jeuri?
Kaa we dada kauzu.
Huyu vipi eti wa Makonde?
Yaani we dada kweli umenyata.
Makonde hatuachi.
Wewe umenyata sana.
Naomba msikilize unavyoambiwa kule.
Umenyata na wewe. Umenyata.
Hayo ni banga eh?
Anibanga vibaya.
Ndio, wamekubanga vizuri tu. Ndio.
Sema unibanga wako.
Mimi sijakubanga, wanakubanga hao wengine walokuacha.
Nakajingano mutimo.
Ndio. Mutimo.
Jackson na Majojo njoo nisaidie. Mutimo mimi. Kweli. Ah, sasa hii dharau. Kweli, sio kwa kiwango cha mimi mutimo. Sijapenda. Tena unasema hadharani. Swebe mutimo mimi. Hey, Mungu anakuona wewe dada. Kwa kweli sijapenda mimi.
Kwambie mwichimo.
Mutimo mimi. Unajua wewe unanidhalilisha sana.
UHONDO! Koni, ninaomba maalumu basi.
Na. Naambie.
Hata sijui baadaye ukipata muda tunaomba basi kila munu ave na kwao.
Ah, leo kipindi chote kiko kusini. Da.
Naomba. Tunaomba yani. Si ndio eh?
Ulimpwawa.
Jana alikwambiaje jana?
Ulimpwawa.
Jana alikwambiaje?
Eh?
Jana alikwambiaje?
Huyu.
Eh.
Ah, jana akaenda
Mwezi wa tatu, mwezi wa nini?
wanawake.
Wa wanawake leo.
Leo kusini leo. Leo picha linaanza kusini leo.
Sawa.
Jana akaenda kuoga kwa ajili ya birthday. Kanipendezesha huyu.
Akaenda mpaka kwa Maznat.
Kanipendezesha sana. Kanipendezesha sana.
Sebe, hujanizuia kama mimi kupendeza kawaida yangu.
Issue sio kupendeza. Issue sio kupendeza. Umeenda kupania shughuli ya watu, maskini ya Mungu, kuropoka.
Lakini nimealikwa.
Umealikwa eh? Ndio ukaoge kabisa usugue na visigino upake mafuta ya nazi, umekuja unang'aa mafuta ya nazi.
Yes. Nimealikwa. Sweetheart,
Pale ulikosa ule ufuta ule wa kinyumbani ule upikia na ufuta.
my dear, I was invited.
Nini?
Yes.
Yes, ndio vitu gani?
Nimealikwa, nilialikwa ile birthday. What about you? Wewe ulialikwa?
Mnavyojishauaga. Mwaliko tu ulivyo umeenda kuoga.
UHONDO.
Kwa upande wa mazao, korosho ni zao ambalo naweza kusema linaongoza.
Mhm. Mhm.
Ni zao ambalo linauza nje na ndani.
Pesa.
Alafu matumizi yake yani kila kitu kinachohusiana na kuanzia ganda lake, kila kitu kwake ni deal.
Ni deal.
Kwa mimi niliangalia hiyo nikaona hapa kuna kitu, kwa ndio maana nika concentrate kwenye korosho.
Mm.
Na kweli nje na ndani zinauzika, lakini kwenye mabasi ya safarini haya mikoa, kwenye ndege zipo hizo.
Mhm. Wakati unaanza ulianza moja kwa moja kuzitoa za design hiyo ama ulizianza zipi?
Nilianza kwanza kuchukua tu za kawaida ambazo hazijawekwa lebo kama vile za Ubungo.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa Kibaha, vile Chalinze, Mlandizi
Ubungo pale Kibaha, Chalinze.
Mhm.
sijui. Nilianza kuuza kwa zile. Baadaye nilivyoona kidogo watu wameanza kuzielewa, ndo nikaamua sasa kujibrand.
Mhm. Mhm. Korosho zako zina utofauti gani na zile ambazo tunanunua huko kwengine? Si ni sawa ama zina utofauti?
Zina utofauti.
Utofauti ukoje?
Utofauti upo za kwangu, zile za ninazonunua zingine zinakuwa ni plain, ila hizi za kwangu nimeziroast. Yaani nimezitengeneza tofauti kidogo. Wewe mwenyewe umeona ulivyozionja.
Mhm.
Kuna taste, yani utofauti mkubwa ni taste.
Mm.
Korosho zangu zina taste.
Ndio.
Mhm. Nimeona chumvi na pale katika upishi hatukuweka chumvi. Waga unaweka na chumvi?
Naweka na chumvi mwishoni nikishamaliza kupika.
Au ukimaliza kupika sasa ndo.
Ziko za chumvi, ziko za pilipili na ziko ambazo wengine hawatumii chumvi. Zingine zinakuwa zimerostiwa lakini hazina chumvi.
Mhm.
Zinakuwa ziko plain lakini zingine chumvi, zingine pilipili.
Kampuni yako inapatikana wapi?
Tuko Mtwara, Mtwara ndo nafanyia kila kitu huko.
Kumbe umeamua kila kitu kuweka nyumbani?
Kila kitu nafanyia Mtwara kwa sababu bado da sijapata nafasi kubwa ya kufanyia hivyo vitu. Kwa hiyo ninafanyia Mtwara, alafu ndo nazileta sasa huku nafanya packaging tu.
Mhm. Mhm.
Huku tunafanya packaging na tunasambaza sasa kwenye mikoa mbalimbali na kwenye supermarket mbalimbali na maduka kwa hapa Dar es Salaam na mikoani.
Mhm. Mpaka sasa biashara yako iko katika mikoa mingapi?
Iko mikoa 6 naelekea wa 7.
Ni wapi na wapi?
Morogoro, Tanga, Dodoma, Mbeya, Dar es Salaam, Iringa na Moshi.
Mhm. Unaonekana ni mtaji mkubwa sana kama umeweza kusambaza kwenye mikoa mitano. Unasafirishaje? Zikoje? Inaonekana mtaji sio mdogo hapa.
Nasafirisha kwa sasa hivi natumia mabasi sana.
Mhm.
Nazifunga kwenye maboksi, zenyewe zinakuwa kwenye maboksi.
Mm.
Tukishazipaki, kwa hiyo kama hili ni boksi ya watu wa Morogoro, kwa hiyo unazipaki kwa Morogoro, wa Tanga, Tanga. Yaani kikubwa ni kwamba usafirishaji wangu sio kwamba bado sijafikia hatua hiyo kama bidhaa zingine, ndo naanza. Kwa hiyo nikipeleka huku wakilipa nafanya huku hivyo hivyo.
Mhm.
Okay, kwa hiyo kuna watu kabisa wanashughulika na mambo ya usafirishaji
Niko na watu wanashughulika hapa pia, niko na huyu nimekuja naye pia ni mdogo wangu pia niko naye kwenye hizo.
kwenye hizo biashara.
Yuko wapi?
Si yule umemwona pale kaingia ukasema ukamuuliza ameolewa au hajaolewa au umesahau naye? Mbona unajisaulisha? Bibi, kuna maswali yako hapa kutoka kitaa, hebu kwanza tukayasikie.
Naitwa Agnes Limo, natokea Temeke. Swali langu kwa mwanamke wa shoka, ajira kwa sasa ipo vipi kwa vijana wengi ambao wanangoja kuwezeshwa na watu kama nyie?
Ajira nimewekeza zaidi kwa wanawake wenzangu na vijana. Kwa kupitia mimi basi, mimi nimeanzisha tu, lakini naamini kupitia mimi vijana wengi watatoka kwa kutumia kampuni yangu.
Naitwa Amina Salehe, natokea Kurasini. Ukiwa kama mwanamke wa shoka, ningependa wapo ushauri wanawake wenzio ambao wapo hapo tu wanangojea kutafutiwa kazi na wale ambao wanachagua kazi. Maanake tunaona wanawake wengi wanapenda sana kuchagua kazi wakisema kwamba hizi kazi labda haziwafai, lakini ukiwa kama mwanamke wa shoka, ningependa sana uwape ushauri wanawake kama hao.
Najua hili linakuhusu maana wewe mwenyewe umesomea sheria lakini leo hii upo kwenye biashara. Washauri sasa.
Ushauri?
Ushauri wangu haswa wasichana wanaotoka vyuoni, yani wasitegemee maisha ya chuo wakajua wakitoka mtaani moja kwa moja wanakuja kuajiriwa. Kikubwa ni kule tunapata elimu ya kuja kujiongeza mtaani. Kwa hiyo wasikate tamaa, wajitume, wawe wabunifu kama ambavyo mimi nimeweza kuanzisha hiki nilichokianzisha. Kwa hiyo wawe wabunifu, wasikate tamaa, wasitegemee ajira za kuajiriwa.
UHONDO.
Tulikuwa na wakati mzuri sana na bibie Bahati Mandoa. Una lolote kwa watu ambao wanakusikiliza, korosho zako tunazipataje, namba za simu na nini na nini, tumalizie hapo. Maana naona kibonge mwepesi kaingia.
Kwa hiyo wanaweza wakanifollow Instagram, natumia Bahati Mandoa. Facebook natumia Bahati Mandoa, Twitter Bahati Mandoa. Lakini kwa maelezo zaidi wanaweza wakawasiliana na mimi kwa namba 0656023320.
Okay.
Okay.
RDJ Omi Crazy yupo hapa, Jabir Saleh yupo hapa. Jabir, leo kunani kwenye ladha 3600 huko? We baby. Sweetheart.
Yo, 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 yo. Ah, nichague mic ipi sasa?
Ah, chagua yoyote, chagua yoyote mpenzi.
Ah, hiyo hapo hiyo.
Okay, niambie.
Mpenzi. Mimi na wewe tena. Leo kunani huko?
Mambo. Afu unanikoseshea bahati ujue.
Nini sasa?
Asara.
Umemwona mtoto wa kike hapo umeanza kupagawa. Yaani wewe ni mbabaifu, uwe Mmakonde kama mimi, unataka nini?
Unamkoseshea bahati, mtoto wa kiume kashaongea eleweka, hutakiwi.
Anazibaziba sana ujue. Maki watu wameshaanza kuuliza yule Sofia demu wako, naambia ah, ndo hivyo yani.
Ah. Kujishusha gani? Kwanza utasababisha mtu apigwe makofi nyumbani kwake.
Kweli.
Sasa.
Poa. Leo bana Omi Crazy si umemwona?
Yes,
Yeah.
Nimemuona Chichizi karogwa tena.
Omichize. Hali ya hewa hii kama naona vile
Yeah.
Eh.
anapopuyaga.
Huyo hatari, huyo sio international DJ, huyo ni border to border DJ. Yani yeye anachafua zote mabara yote.
Okay.
So tuko naye burudani ya kutosha. Tutakuwa na kijana fulani hivi anaitwa Michael Elling. Yeye ni mmoja kati ya waimbaji wakali sana. Utaweza kumsikia pia.
Okay.
In the meantime kuna stories kibao. P Diddy anasema kwamba sasa hivi kuna too many rappers ambao ni kama vile hawana mpango hivi.
Okay.
Okay, poti poti fedha.
Poa. Asante sana. Sisi tunaondoka hapa, tunakuacha na Jabir Saleh pamoja na Omi Crazy Chizi Karogwa tena. Bye.